Kabla ya kuanza kusali hapa kuabudu hapa, nilikuwa napita katika mazingira ya ulevi. Nilikuwa ni mlevi, mlevi yule P1, yaani ni mlevi P1 number 1. Nilikuwa ninakula pombe. Sasa ili kanisa wakati linaanza kutengenezwa, kujengwa, linanunuliwa chini na fanyaje, muda uliopita watu wanakuja wanasali hapa, mimi nilikuwa hapa hapa. Ni kwanza nilikuwa sitaki kusikia hata makelele kelele ya nini na nini. Naenda nakata pombe, naondoka tena asubuhi, maduka hajafunguliwa, mimi naenda namtafuta yule muuza duka pale la pombe, tunatoka naenda tena nakaa. Sasa ilifika mahali chakula siwezi kula tena. Chakula sili kabisa, yani kwa sababu ukianza kunywa pombe kabla ya kula, maana yake hutakula tena. Mpaka ile pombe iishe tena, labda kesho tena. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kula. Yule anayeniuzia pombe ananiambia, yaani wewe. Yaani ananiuzia pombe tena hapo anatukana ananiambia, yaani wewe umebakia tu na nguvu za kwenda chooni, unakufa.
Haleluya.
Ananiambia umebaki tu na nguvu za kwenda chooni, yaani unakufa. Lakini tena asiponiona dukani kwake sijaenda, ananipigia simu, wewe Minja uko wapi? Ananiletea pombe. Kama sina hela nini, ananiambia mshtua kidogo hapa toke hivi. Alafu sasa nikishachukua unaanza kunywa moja kwa moja mpaka usiku wa manane, saa 9, saa ngapi. Ikawa ni maisha yangu ya kula pombe. Kwa hiyo nikajikuta ile eneo la suka sina muda mrefu, lakini najulikana kila kona. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya pombe. Kula pombe kuliko mimi. Kuna mtu anasema ila nakula pombe. Sijui ile anakunywaje hiyo pombe. Sisi tulikuwa tunang'ata hiyo pombe ni vibaya mno. Sasa nashukuru Mungu akamtumia mamangu pale, Mama Brian, akawa ananihimiza kila wakati nini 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 nini, kuja kanisani nini nini. Nikawa namchenga tu, kizungumza hivi namchenga namchenga. Siku moja ile mlimani ile mwezi wa ngapi ile, mwezi wa 10. Mimi nimetoka zangu kula pombe, sasa nakuja kuchukua sweta hapa kanisani kwenye hivi vyombo huko nyuma huko. Nakuja kufuata sweta. Mama Brian hapo tumeshaongea kwamba nini na nini, lakini mimi nilikuwa namkataa tu, nasema piga piga simu anachanganya vibaya. Sasa nikanani nikafuata sweta, kumbe ibada imeshaisha, mimi sijajua. Nimefuata sweta hivi ile nikachukua pikipiki, kuna mahali niende. Nakutana na Mama Brian hapo, nimeshamchenga chenga. Nikakutana naye pale kwenye bomba la maji pale, anachuma chuma michai chai. Kanigatia hapo hapo, ananiambia vipi, yaani umekuja nenda kwenye gari. Sasa naambia najaribu kumuomba mama hii kitu hii. Nani? Nimeomba kwa kila namna amekataa. Kanipakia hapo kwenye gari. Sijala kwa chakula, sijaoga, nimelewa, nimekula pombe. Sasa kwenye gari nilikuwa najifikiria nasema sasa huyu hao wamenichanganya kwenye hili eneo hapa fu. Mimi sielewi. Yaani najikuta mimi niko peke yangu gari zima. Au ni kwenye gari wako tofauti na mimi, alafu nanuka pombe na nini. Safari ilikuwa ni ngumu kufika mlimani. Ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu, lakini nilipofika tu mlimani, mama hajanitenga kule, ilikuwa tunatembea tunapiga misele kwenda sokoni, tunarudi nini na nini. Nikaona kidogo mimi mwenyeji wangu mama au wengine wataambia wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naganda omba kidogo. Sasa ile maombi yalipoanza, nashukuru Mungu, ile kiu ya pombe ilikataa. Ile siku niliingia tu pale mlimani na ile kiu ya pombe ikakataa pale pale. Baada ya maombi sikunywa pombe tena mpaka leo. Mpaka leo na kesho na kesho mpaka milele sitaka ninywe tena ile pombe. Kwa sababu ile pombe ilisulubu. Mamangu mimi alishakata tamaa. Mama mzazi wa kunizaa alishakata tamaa, akajua huyu jamaa ni kufa tu basi kwenye pombe. Leo mwenyewe ilifika tu alikuwa anajua mimi nakufa. Kwa sababu nilijaribu kuacha ile pombe kwa njia zangu mwenyewe nilishindwa. Kwa njia zangu, kwa sio pombe unakunywa tu kwamba unaifurahia, unaona raha ni raha, sijui ni burudani, ni mateso, kwa sababu unakunywa pombe alafu mwili unachoka, unajisikia vibaya, sijui unajisikiaje. Sio ile pombe ya kunywa tika miaka moja miwili, una ni machupa ile mapombe makali yale, ni pombe yote ile unakunywa.
Unakunywa unakunywa na unakunywa kupita kiasi. Sasa ilishanichosha mwili na nini na nini, ndugu zangu wote washanikataa. Sasa nilipokuja ku nini kuingia humo ndo Mungu akaniona. Kwa hivyo sijui tena pombe. Nashukuru ndugu yangu pale nani yule anko. Anko naye alikuwa ni yeye, yani akitokeza tu hivi kile kitu uso tunaona hivi unasema Bedford imetoka. Yaani uso umeshalewa wenyewe. Sasa hivi Amfuri naye yuko kwenye jumuiya moja sasa hivi nani tena pombe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo mambo.